Naam, wapenzi watazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali, ni yule mwanaume ambaye nilihitajika kuumbwa kabla huyo mwanaume mnamuita Adamu. Bwana, leo niko pande za Keiko hapa, niko na Wanyamwezi fulani hivi watani ambao wanaweza kutudadavulia kuhusu maisha halisi ambayo tunaishi. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Patrick, lakini watu wengi wananijua kwa jina la Super Crazy Amazing Clown kutoka Afritumba Kids Entertainment.
Ah, mbona kama jina linatisha hivi?
Ya, ndio hivyo kwa sababu na mimi natisha.
Ya Kinyamwezi zaidi. Naamini kwamba wewe ni mzazi ambaye unapenda sana jamii na watoto wako kiujumla.
Yeah.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja.
Yeah.
Nikuulize kitu kimoja. Wewe ni Mtanzania?
Ya, mimi ni Mtanzania. Mimi ni Mtanzania. Mimi ni mzalendo tena kamili, na ndio maana nimesema kwamba wasanii wajenge wasibomoe, kwa maana kwamba mimi mwenyewe ni mzazi na ninadili na watoto kila siku, ndio maana watoto wakanipa jina la Super Crazy Amazing Clown. Yeah. Na mimi sitofurahia watoto wangu waharibiwe na mmonyoko wa maadili ya wasanii wetu.
Asante sana.
Mnanisikia?
Wanakusikia.
Asante.
Asante sana. Mimi nachemsha bongo yangu hapa ili niamini kuwa wewe ni Muafrika OG na ni Mtanzania kiujumla.
Yeah.
Chemsha bongo yangu nadhani unaijua vizuri hapa.
Yeah.
Hapa nina ramani ya Afrika kiujumla. Sasa mimi kuna kitu nataka uniambie na unijazie kuwa hapa ni wapi
Wapi hapo?
kwenye ramani yangu hii ya Afrika yote hii. Nataka kujua hapa napopasonta na kidole changu, hapa ni wapi?
Kwa mimi hapa naweza nikasema kama ni Tanzania, japokuwa sio mtaalamu sana wa map.
Sawa sawa, hapa ni Tanzania.
Yeah.
Na unawashauri nini raia ama Watanzania wenzako kuhusu maendeleo na jamii kiujumla?
Mimi kiukweli na washauri wa Tanzania wenzangu, cha kwanza hususan vijana, kwa maana mimi ni kijana na nalenga vijana, siwezi nikamlenga yule mtu tayari ashakuwa juu.
Juu.
Yeah. Kwa hiyo napenda kuwalenga vijana na kuwaelezea kwamba tupambane, tufanye kazi na tujali na kuwatunza watoto.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Mzuka?
Mzuka.
Unaitwa nani?
Naitwa Stefano.
Stefano. Basi Stefano, mimi nachemsha bongo yangu hapa ambayo wewe najua ni Mtanzania OG.
Ndio.
Kweli?
Ndio kweli Mtanzania.
Wewe sio Mkenya wewe?
Hakuna cha Ukenya hapa Mtanzania.
Mbona kama Mkenya Mkenya hivi?
Fresh tu.
Wewe Mkenya?
Ah, mimi sio Mkenya bwana.
Mtanzania.
Ndio.
Ramani ya Afrika najua umesoma na unajua vizuri.
Ah, sio sana bwana.
Sio sana.
Sio sana.
Kweli?
Ndio.
Basi sikia, mimi kuna kitu hapa ninacho ambacho ni chemsha bongo yangu ya siku ya leo. Nahitaji uniambie hapa ni maeneo gani hapa? Umepaona hapa? Hapa. Hapa. Nahitaji kupajua ni wapi.
Hapo.
Ndio.
Ah, mimi bwana ramani sijui.
Kweli.
Eh.
So Angola hapa.
Sijui.
Tanzania. Hapa itakuwa Tanzania, si ndio?
Yeah.
Kweli?
Inawezekana sijui lakini sina hakika.
Lakini Tanzania, mimi si ndio nimekwambia Tanzania.
Eh, sawa Tanzania.
Tanzania.
Ndio.
Kweli?
Yes, ndio nimesema Tanzania.
Basi umetisha sana. Unawashauri nini raia wa Tanzania ambao wewe unawaona hapa katika ramani yao? Wafanye kitu gani ambacho kiweze kuwasaidia vijana wadogo wadogo wanaofanya biashara kama hivi machungwa,
Wafanye kitu gani? Ah. Labda wajitahidi kwenye utafutaji.
utafutaji, wawekeze sana?
Eh. Wawekeze sana kwenye utafutaji, wasiendekeze starehe ambazo hazina maana kwa baadaye. Wafanye vitu ambavyo vinaweza kawafanya baadaye kuna manufaa kwao. Naona sasa hivi akiendekeza starehe, baadaye aweza kapata mafanikio. Siku zinakata, hizi siku zinaenda. Unavyoamka, unavyolala, unavyoamka, siku zinaenda hizo. Kwa hiyo miaka inasonga. Siku hizi siku imekuwa kama saa na saa imekuwa kama dakika tu.
Ya, basi asante sana Stefano. Hebu tizama kamera pale, afu fanya kama unakuna kichwa hivi. Fanya kama unakuna kichwa hivi.
Sasa kwa nini kuna shida gani bwana?
Fanya kama unafikiria.
Alafu sema hivi, Nia TV imeitika.
Nini hiyo?
Nia TV imeitika.
Nia TV imeitika.
Mbona kama kinyonge mzee?
Hamna hata sio kinyonge
Eh? Je, DX amekususa nini?
wala hata sina.
Kweli. Basi tuko pamoja sana kiongozi, umetisha sana. Asante sana. Asante. Eh bwana, mambo vipi?
Safi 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 sana.
Uko poa?
Niko poa.
Naona unaendelea mishemishe na kazi yani.
Sana poa sana. Poa sana, poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jafari.
Jafari.
Almaarufu mshabiki wa Yanga Afrika.
Mshabiki?
Wa Yanga Afrika, timu ya wananchi.
Lakini juzi mmepigwa hivi.
Hatujapigwa.
Ila
Simba amepata goli dakika ngapi?
Simba
Amepata goli dakika ya ngapi?
mpira dakika za 90 ndo zinaamuliwa kuwa wao ndo washindi na wamechukua ngao ya jamii.
Hawajapata goli.
Yanga wako vizuri zaidi.
Wako vizuri zaidi.
Basi twende tukamjue nani ni Mtanzania ama wewe ni Mtanzania. Na chemsha bongo yangu hapa. Nadhani ramani ya Afrika unajua vizuri kiundani zaidi kwa kuiona.
Kwa kuiona.
Sasa basi nahitaji uniambie hapa ni wapi? Hapa.
Hapo. Hapo siwezi kupajua kwamba ni wapi.
So Kenya, Kenya hii hapa.
Ah, siwezi kujua. Siwezi kujua.
Mimi ndo nakwambia hapa. Hapa itakuwa Kenya.
Hapo kutoka Kenya?
Ndio.
Kama umesema Kenya sawa basi Kenya.
Nataka useme wewe sasa ni wapi?
Hapo siwezi kupajua kwamba ni wapi.
Hebu tizama kamera pale, afanya kama unakuna kichwa hivi kwamba umenidanganya wewe sio Mtanzania mzee.
Ah, mimi Mtanzania lakini sasa hapo naposema Kenya hapa sio Kenya.
Nasemea hapa.
Hapo. Nataka unionyeshe Tanzania.
Nataka wewe ndio unione. Wewe si Mtanzania? Wewe Yanga Africans. Nini maana ya African?
Afrika, maana Afrika. Maana Afrika watu weusi.
Eh?
Eh, bana.
Watu weusi.
Watu weusi.
Na hii ramani ni ya wapi?
Ya Afrika.
Ya Afrika.
Ndio. Hamna mbwembwe.
Ramani ya Afrika. Sasa unashindaje kuwajua watu wako wa Afrika?
Ramani ya Afrika. Huwezi kuwajua wote.
Kweli.
Afrika kubwa.
Lakini Afrika, wewe umesoma mzee?
Ah, sijasoma.
Hujasoma.
Nimepitia kidogo.
Kivumbi hicho.
Yeah.
Kweli.
Kweli kabisa.
Unaniangusha. Basi tizama kamera afu kuna kichwa hivi.
Nimepitia kidogo. Kamera inaniona. Kamera inaniona.
Kamera nakuona. Kuna kichwa mzee.
Kichwa kina maji maji kidogo.
Kitadondosha kwenye machungwa.
Kichwa kina maji maji kidogo.
Kweli.
Eh.
Mtani anakuangalia.
Mtani jembe. Mtani jembe, mtani jembe. Unaikumbuka hiyo?
Naijua hiyo.
Unaijua vizuri hiyo?
Naijua hiyo.
Eh, ile sasa.
Lakini wamechukua ngao mzee.
Tumewapa. Tumewachezea afu tumewapa.
Basi sawa, shukran. Nadhani wamekutizama na wanakuona. Wapenzi watazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali, ni yule mwanaume ambaye alihitaji kuumbwa kabla huyo mwanaume mnamuita Adamu. Bwana, tumetisha. Nia TV imeitika. Asante. Mzee, mambo vipi?
Ah, salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Gerard Mwaja.
Gerard?
Mwaja.
Bwana, mimi na kipengele fulani nataka nikuulize. Nahitaji kupajua hapa ni wapi?
Wapi hapa?
Hapa
Hapa ni Zimbabwe.
Zimbabwe. So Kenya.
Zimbabwe.
Kweli? Kweli.
Kweli.
Mbona kama unanidanganya?
Kweli.
Okay, unawashauri nini raia wa Zimbabwe, changamoto wanazozipitia ama wafanye nini ili wavuke zaidi katika mji wao wa Zimbabwe?
Na washauri wafanye vizuri, wafuate maadili mazuri, waweze kuvuka vizuri.
Sawa sawa. Basi shukrani mzee wangu, umetisha, umetisha kinyama. Hebu tizama kamera afu seme Nia TV imeitika.
ITV imeitika.
Nia TV imeitika.
ITV imeitika.
Nia TV imeitika.
Nia TV imeitika.
Basi shukrani, tuko pamoja sana mzee wangu. Shukrani sana. Asante.